بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 min shahri Safar mwaka 1448 katika kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع بيان معنى الشهادتين وأركانهما وشروطهما ومقتضاهما ونواقضهما. Na tulianza katika juma lililopita nawaqidhu shahadatayn, vitanguo vya shahada mbili ambavyo hujulikana pia kama nawaqidhul Islam. Kuna vitendo au matamshi au itikadi, vyote hivi akivifanya Muislamu ni sababu ya kumtoa katika Uislamu, iyadhan billah. Tulizungumzia katika kikao kilichopita kipengee cha kwanza na cha pili, na leo biidhnillahi taala tutaanza na cha tatu, na maneno haya mianukuu kutoka kwa Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala: man lam yukaffir al-mushrikin wa man yashukku fi kufrihim au sahaha madhhabahum kafara. Yoyote ambaye hata wakufurisha washirikina au akawa na shaka juu ya ukafiri wao au akasahihisha madhehebu yao, basi atakufuru. Katika nukta hii nimeona kuwa nieleze, sababu haitaeleweka ikiwa tutapita juu juu tu hivi. Yajibu ala almuslimi an yukaffira alkuffara walmushrikin wala yashukku fi kufrihim wala yataraddadu fi takfiri man kaffarahu Allah wa rasuluhu. Ni wajib juu ya Muislamu kuwakufurisha waliokufuru na washirikina, wala asiwe na shaka juu ya kufuru yao, wala asitaraddad katika kuwakufurisha wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamewakufurisha. Fa in lam yukaffirhum au shakka fi kufrihim faqad kadhaba Allah wa rasulahu. Ikiwa hata wakufurisha wale ambao Allah amewakufurisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, au akawa na shaka juu ya ukafiri wao, basi huyo atakuwa amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kadhalika ni wajibu juu ya Muislamu aitakidi kuwa hawa waliokufuru na hawa washirikina wako katika batil. Ikifikia kuwa annahu yusahihu madhhabahum, akasahihisha madhehebu yao kuwa yako sawa, basi huyu itakuwa kufuru yake ni kubwa zaidi, kwa kuwa amesahihisha madhehebu ya wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakallahu khair. Na hapa natoa mfano ili nieleweke. Al-kuffar min al-yahudi wan-nasara wal-wathaniyin, makafiri katika mayahudi na manasara na Washirikina waabudu wa masanamu na vinginevyo. Yule asiyewakufurisha hawa na kusema hawa wako katika kufuru au akashuku juu ya ukafiri wao, basi huyo atakuwa amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hajaamini na kusadikisha hukumu ambayo ameihukumu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa watu hawa, kwa sababu hawa ni kufar kwa nasi ya Quran na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yeye akaja akasema kuwa Myahudi ama Mnasara aliye katika dini yake ya batil haina neno, dini yake iko sawa, na akiendelea vile akifa katika hali kama ile basi enda peponi. Kwa akawa hawakufurishi hao, basi huyu atakuwa amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na amemkadhibisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahih Muslim, يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, hata sikia kuhusu mimi Myahudi yoyote ama Mnasara kisha asiamini akafariki bila ya kuyaamini yale niliyotumilizwa nao mimi, basi anapofariki atakuwa ni katika watu wa motoni. Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika amewakufurisha katika aya nyingi katika Quran. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, inna alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam. Kwa hiyo Allah akawakufurisha hao. Na hapa utakuta ajabu, kuna hiwari ilikuwa baina ya mshia na msunni na mnasara, wamekusanywa mahali pamoja, kuna hiwari. Yule mnasara yule, mimi nimeona sehemu hii tu, amuuliza yule msunni, wewe waitakidi kuhusu, maanake yule msunni asema hata wewe waitakidi kuwa mimi ni kafiri kwa dini yako ya kinasara, na mimi naitakidi wewe. Sasa yule muuliza, hebu sema tena, wewe waitakidi mimi ni nani? Akamwambia naitakidi wewe kafiri, si Muislamu. Amwambia yule mshia sasa mbele hivi kwenye TV ni channel sijui gani, na wewe waitakidi mimi nani? Anasema mimi sitakidi kama wewe kafiri, maadamu wafuata dini yako sawa sawa. Wallahi alazim, ni Waarabu wote, unajua kuna manasara Waarabu. Yule mnasara Kiarabu asema wewe mrongo wewe. Allah asema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ana aqulu thalithu thalatha. Angalia kafiri asema hivyo kwenye Qur'an, nyinyi mnaoiamini, yasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ana aqulu Allahu thalithu thalatha. ايش رايك? Fabuhita. Kumbe hajui ndugu yake, hajui yule mshia yule ndugu yake tu, hawako mbali. Lakini huu ndio ukweli ulivyo katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hata mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia kuhusu katika Mayahudi na Manasara, huyu atakuwa aisabika kuwa ni katika watu wa motoni akifa bila ya kumwamini. Na yoyote anayetakidi kinyume cha hivyo, basi hapo atakuwa amemkadhibisha Allah na mtume wake. Ndio maana ikawa ni katika vichanguo vya Uislamu. Hapa kuna masala muhimu sana, nishasikia sana na nyote mshasikia kuhusu wanaoyatamka baadhi aljahala wadhullal, anna al-insan mukhayyarun In shaa kafara wa in shaa aslama. Mtu ana khiari, akitaka yuweza kukufuru, akitaka yuweza kusilimu. Wewe una ni khiari yako. Kisha kuna dalili wanazozitumia wasema faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Sawa, Allah mwenyewe ametupa uhuru, anayetaka aamini na anayetaka akufuru. Lakini hajafahamu huyu anayesema haya anna hadha litahdid wa laysa litakhyir. Kuna tofauti baina ya kutishiwa na kutumiwa makamio na kupewa khiari. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, baadaye akasema nini? Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha ila akhir al-ayat. Kwa maana yake in sha'a falyu'min wa lahu al-janna, akitaka aamini na jaza yake ni pepo. Wa in sha'a falyakfur wa lahu an-nar, na akitaka basi akufuru mtu, lakini ajue ana moto wa jahannam. Fahuwa min babi at-tahdidi wat-tahdhir. Hii aya imekuja katika kumtishia mtu na kumtahadharisha, sio kuwa ana khiari, bali ni wajibu juu yake aingie katika Uislamu na atendee kazi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ili awe katika watu wa peponi biidhnillah ta'ala. Na kuna aya pia waitumia la ikraha fi din. Sema hii aya sasa yamaanisha kuwa mtu atakavyo, kuna watu wafasiri wanavyotaka wao. Kulikuwa na mwalimu akisomesha, na wale waliosoma Alidina Visram wakati huo watakuwa wanielewa nazungumza nini. Kulikuwa na mwalimu wa kike yosomesha IRE, lakini akija hajistiri kabisa, haja ovyo ovyo, Muislamu. Vijana katika Waislamu pale wakamfuata mwalimu mkuu, akasema huyo hawezi kuja kutusomesha akiwa katika hali kama hii, yani yuko ovyo kabisa, havai vizuri, hajistiri. Kwa kukawa kuna mvutano baina ya wanafunzi na mwalimu. Yule mwalimu mkuu akamwita shekhe, na yule shekhe alikuwa wa msikiti wa karibu karibu pale, khurafi. Akaja paka pale, akaulizwa, hivi tuulize katika dini yenu, huyu mama anavyofanya sawa ama mvipi? Watoto wasema lazima ama asiingie darasani. Na wakati ule kwa fujo, si ati amfuate kwa uzuri, yani asipofanya hivyo na asiingie darasani. Ikawa ni mvutano. Unajua yule shekhe alisemaje? Alisema la ikraha fi din bana, atakavyokuvaa mwacheni anavyotaka. Do, yani vile alivyowavunja nguvu wale wanafunzi. Wallahi alikuwa ni katika masheikh khurafi hapa. Sina haja ya kumtaja, lakini kwa shekhe wa khurafi akasema maneno. Yule mwalimu mkuu akasema anayetaka kuingia darasani aingie, asiyetaka namfukuza. Kwa hiyo akachangia katika ule munkar, akaitumia hii aya la ikraha fi din, yani anayetaka aswali, asiyetaka aswali katika Uislamu, anayetaka ajistiri katika wanawake wa Kiislamu, asiyetaka yani kama hii dini matezo matezo tu, ina neno. Ndio pale muuliza sigara kuvuta kwa makruh. Sikia mahurafi zamani waambia watu kuvuta sigara makruh, si haram. Na wengine wakafikia mpaka kuvuta bangi maadimu. Kuna maalimu walikuwa wakivuta bangi, akiulizwa wasema ina neno makruh, mpaka wengine wakawa vichaa. Sasa wengine watumia pia aya la ikraha fi din. Hii aya la ikraha fi din, min ahli alilm man qala anna hadha mansukh bi ayati aljihad. Kwa hii aya hukumu yake ilifutwa na aya ya jihad. Allah aliposema faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fakhallu sabilahum Inna Allaha ghafurur rahim. Sema hii aya ikafuta hukumu ya ile, ikawa sasa ni lazima wakati Waislamu wana nguvu zao waingia katika jihad fi sabilillah, jihadu talab, na kuwataka watu waingie katika Uislamu. Hii ni kauli. Wa minhum man qala inna al-ayata fi ahli al-kitab la yukrahun mata badhalu al-jizya. Na wengine wakasema la, hii aya la ikraha fi din ni kwa ahli al-kitab al-yahud wa nasara, wakilipa jizya hawalazimishwi kuingia katika Uislamu. Ndio masahaba walikuwa kusema aslim taslam wa illa fadfa' al-jizya. ومنهم من قال إنها في حالة ضعف المسلمين وعدم قدرتهم على قتال الكفار والمشركين. Na wengine wakasema la, hii aya itatumika wakati wa udhaifu wa Waislamu, kama sasa hivi hawana uwezo wa kupigana, kwa hapo wataifanyia kazi aya hii. Almuhim, aqwali ziko tofauti tofauti, lakini la tadullu ala adami takfir al-kuffar, si dalili ya kuwa wanaokufuru basi wasikufurishwe. Mayahudi na Manasara kwa wao hawaitwi kufar, si dalili ya hiyo. Kwa hii ni tambihi muhimu pia naonelea niitolee, kwa sababu kuna baadhi ya watu pia husema maneno kama haya. Rabi'an, man i'taqada anna hadiya ghairi an-nabii sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadihi, yoyote anaitakidi kuwa uongofu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadi ar-rasul sallama maanahu dinuhu, na mwenendo aliokuja nao Mtume sallam ni dini aliyokuja nao alayhi salatu wassalam. Atakayetakidi kuwa dini isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kamilifu zaidi kuliko dini aliyokuja nao Mtume sallam ya Uislamu, au anna hukma ghairihi ahsanu min hukmi, au hukumu ya mwingine ni bora kuliko hukumu yake. Kalladhina yufaddiluna hukma at-tawaghit ala hukmi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kama wale wanaofadhilisha hukumu za kitaghut kama demokrasia, ukomunism, ujamaa na nyinginezo katika hukumu kama hizi kuwa ni bora kuliko hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitakidi hivyo. Wayufadhiluna hukma alqawanin ala hukmi alislam, wakafadhilisha hukumu za kanuni zinazotungwa na watu juu ya hukumu ya Uislamu, basi huyu pia atakuwa amekufuru. Kwa hiyo anaitakidi kwa njia aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini yake alikuwa akiifuata katika da'wa yake aliyolingania Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa kuna nyingine bora kuliko hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa mukadhibun lillahi ta'ala wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni mwenye kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah msifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakuna mfano wake mwenendo aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakutakuja muongofu au uongofu utakuwa bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ni wajibu juu ya Muislamu kuitakidi kuwa hukumu ya Allah na hukumu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndiyo haki, ndiyo iliyo kamilifu zaidi, ndiyo bora zaidi kwa watu katika mambo ya dini yao, katika dini yao na dunia yao, kadhalika katika ile miamala wanaoyafanya ya kibiashara na mengineo. Na chochote kinachokwenda kinyume na haya ni batil, na mwendo huo utakuwa ni mbovu, na hakuna chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiwacha kando isipokuwa amekibainisha katika kitabu chake na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika yale wanaoyahitajia watu, mpaka katika mabiashara, katika mifumo ya mkopo na mengineo. Kila kitu dini yetu lillahi alhamdu wal minna imesimamia hilo jambo na kulipa muongozo ulionyoka kabisa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakuna mfano muongozo wa Uislamu. Khamisan, man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam walau amila bihi kafara.
Yataka tufahamu kuwa kule kuchukia albughdh an-naqidh lilislam, kule kuchukia ambako kwa changua Uislamu, huwa bughdhu at-tashri' la bughdh al-amal. Ni kule kuchukia kwa nini sheria hii imewekwa, si nafsi kuchukia kile kitendo. Kwa mfano, yawezekana kuwa mtu hapendi jambo la kupigana vita kwa sababu achelea pale kuna nafsi yaweza kwenda, kuna mali, kuna vingine vitu vingi. Allah akasema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, sababu ni tabia ya binadamu kwa jambo kama hili hapendi. Kwa ni jambo lolote zito hivi, pengine akaona hapa kuna uzito, lakini maadamu ni amri, naam, sisikii, maadamu lile jambo wewe wakubali kuwa ni sheria ya Allah, ukatai. Lakini ile nafsi ya mwanadamu wakati mwingine jambo fulani yaona uzito ndani yake, kuna ule uzito ndani yake, na hili Allah subhanahu wa ta'ala alikadiria kwa mwanadamu, hampatilizi katika hilo. Ndio maana hapa akasema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Yatokea jambo, ni jambo la nafsi haipendi kuingia katika vita, kupigana nini, lakini yuatekeleza kwa sababu ni amri ya Allah, ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale utafanya nini, ni lazima ujisalimishe kwa sheria ya Allah, kwa fuata. Na hapa ndio hapa tutasema hili jambo Al-Imam Al-Mujaddid rahimahullah ta'ala katika kuifasiri aya wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum, akasema fihi annahu la yadhurru al-mu'min karahatu nafsihi lidhalika idha jahadaha wa dhalika anna al-bughdha naw'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam amrishwa wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha. Na jambo lolote ambalo mtu ambiwa fanya subra nalo, maana lile jambo lina uzito, lakini afanya subra, asubirie lile jambo sababu lina uzito ndani yake. Sasa hapa akasema kule kuchukia au bughd kuko namna ngapi? Mbili. An-naw'u al-awwal al-bughdh al-mukaffir, kuna kule kuchukia ambapo mpaka mtu aingia katika ukafiri, an-naqidhu lilislam wa huwa bughdhu at-tashri' au shay'in minhu. Na hii ni bughdhu at-tashri', kuchukia ile sheria au sehemu katika sheria ya Allah. Kisha akatoa aya dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'mal. Kwa nini imeteremka hii hukumu? Isingeteremka hii hukumu. Ona hapa sasa amechukia sheria. Waqala ta'ala am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bilhaqqi wa aktharuhum lilhaqqi karihun. Hawa wamechukia kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika haki. Akaeleza na aya nyinginezo. وقد حكى ابن تيمية الإجماع على أنه من أبغض ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم فهو كافر كما في مجموع الفتاوى. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى akataja ijma' juu ya hili kuwa anaichukia sheria aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufuru. An-naw'u athani, aina ya pili sasa, bughdhun tabi'iyyun, ni mtu kuchukia lakini kimaumbile. Kahali man tazawwaja alaiha au man tuzuwija alaiha zawjatun thaniya. Kwa mfano mwanamke kaolelewa mke wa pili, fahiya karihatun, kwa hiyo yuachukia ili jambo. Usije kutuambia kuwa mke fulani yule yuwapenda ili jambo. Na ndio Sheikh Al-Fauzan alivyoulizwa ili suala la kuwa kuna mwanamke kamuuliza swali Sheikh Al-Fauzan, akamwambia kuwa mimi nataka mume wangu aoe mke wa pili na nitamsaidia kwenye mahari, lakini hataki, mpe nasaha. Mwanzo kusema msikie, aina tuja hadhi, yuko wapi huyu?
Mwanamke kama huyu yuko wapi? Almuhim, kisha akajibu, maana ni jambo nadra. Kwa hivyo usije kuleta jambo la nadra ukaja ukalitetea ndo dalili. Kawaida ya mwanamke hapendi kuongezewa mwenzake. Hili ni jambo la kawaida na ni katika maumbile yao liko hivyo. Sasa anapoongezewa juu yake mke haridhii lile jambo, lakini radhiyatun bishara, yeye waridhia kuwa ni sheria ya Allah. Mtafanyaje? Ni sheria ya Allah, lakini achukia lile jambo la kuongezewa mke. Na mfano wake ni kama yule anayechukia maji baridi lakini atakana atawadhe. Hapendi maji baridi lakini atawadha, sababu ni sheria ya Allah kutawadha. Au achukia vile vita kwa sababu kuna mashaka ndani yake, si kwa sababu ni sheria ya Allah. Ama min jihati tashri' fahum radhuna bi shari'atihi, ama katika kuwa ni sheria wao waridhia kuwa ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wanawake waridhia kuwa ni sheria ya Allah, lakini hili jambo halipendi tu kwa maumbile ya mwanamke. Kwa hiyo katika hili haambiwi kuwa amefanya nini, amekufuru. Umeelewa? Kwa kuna baadhi ya watu ambao wake zao ukichukia wakafiri achukia, chukia wakafiri, ni jambo la kawaida tu kuwa mwanamke hapendelei kuongezewa mwenzake juu yake. Na hili Allah pia amelitaja kama katika aya tuliyotaja, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, kadhalika kama akhrajaka rabbuka min baytika bilhaqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, katika kizungumzio vita vya Badr. Kwa jambo kama hili ni la kawaida. Ya ayyuhalladhina amanu, kawaita wale waamini, si ndio? Malakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ard araditum bilhayati ad-dunya min al-akhirah. Kwa hili ni jambo la kawaida, tabia ya mwanadamu yaona uzito katika hili jambo, lakini yatekeleza. Alivyotaja Mtume sallam, isbaghul wudhu ala makarihi. Wakati mwingine mtu hayapendi yale maji kwa tu, ima moto sana au baridi sana, lakini iwafanya ile jambo la tahara na kujisafisha na kutawadha kwa sababu yani sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri nitakuwa mmeeleweka tofauti hizo mbili, wakati gani ni kufur, wakati gani wasi kufur. Na hili muhimu. Basi bwana mkubwa simtaji pale, ndio alikuwa yuulizia hili. Umeelewa sasa? Haya bwana. Ingawa mfanya haraka. Allahu akbar. An-naqidh as-sadis, man istahza'a bi shay'in min din ar-rasul au thawabihi au iqabihi kafara. Yoyote mwenye kufanya istihza na dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo, au kuhusu thawabu, kuwa anayefanya jambo kadha malipo yake ni kadha, akafanya istihza, au iqabihi au adhabu. Mtume sallam akataja kuwa kitendo fulani kimekatazwa na ikifanya ataadhibiwa hivi, yeye akaanza kufanya istihza. Huyu anayefanya hivi kafara. Wadalilu ala dhalika qawlu ta'ala, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kuna aya nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zinazoeleza juu ya ukafiri wa mwenye kufanya istihza na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam au na kitabu chake. Limadha? Lianna alistihza tanaqqusun wa ihtiqarun lilmustahza'i bihi, kwa sababu istihza ndani yake muna kumtia dosari na madharau, kumdharau yule unayemfanyia istihza. Wallahu subhanahu wa ta'ala lahu sifatul kamal, na Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa za ukamilifu. Wa kitabuhu min kalamihi, kitabu chake Quran ni katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno ya Allah ni katika sifa za ukamilifu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam huwa akmalul khalqi wa sayyiduhum alayhi salatu wassalam, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndiyo mbora na mkamilifu zaidi katika viumbe, ndiye bwana wao.
Ndiye mtume wa mwisho, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yoyote mwenye kufanya istiza na Allah au na mtume wake sallallahu alaihi wasallam au na kitabu chake au na chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad tanaqasahu wahtaqarahu, basi kile kitu amekitia dosari na kukidharau. Na kukidharau chochote katika hivyo tulivyovitaja ni kufru iyadhan billah, inayoonyesha wazi kuwa anayetamka yale maneno ni munafiki i'tiqadi, si mkweli katika kudai ni mu'min, haiwezekani. Na hili wamenukuu wanawavyuoni wengi ijma' juu yake. Kwa mfano, mwenye kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam au akamtia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakataja wujub qatlihi, kuwa ni wajibu kwa kiongozi wa Kiislamu mtu kama huyo kumhukumia hukumu ya nini? Ya kuuawa, kati kichwa, anayemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtu anaweza kusema lakini je, akitubia? Sisi hatukatai kuweza kuwa ametubia, lakini yule aliyefanyiwa kosa hili yuko, yule aliyekosewa hata yeye akubali kuwa nimesamehe, yuko hai? Hayuko, si ndio? Kwa kuwa hayuko, huyu kiongozi atamkata kichwa, atakwenda kupambana naye huko mbele. Ikiwa atamsamehe siku ya kiyama, haya, hakumsamehe sisi haituhusu, lakini hukumu yake hapa duniani ndio hii, na hili analolifanya ni kiongozi wa Kiislamu. Kwa hivyo Muislamu asiwe na shaka juu ya kufuru ya yule anayefanya istiza na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam au kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa yatakatufahamu kuwa jambo la kufanya istihza na Allah na mtume wake, hii ni njia waliokuwa nayo maadui wa mitume katika mitume wote waliopita. Nuh alayhi salatu wassalam alipoamrishwa na Allah kutengeneza jahazi kwa sababu watu wake watakuja kuangamizwa, Allah asema wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, kila wanapopita wale mabwenyenye katika jamaa zake walikuwa wakimfanyia maskhara na istihzai. Ah, jahazi hili nchi kavu, wewe unkuwa mwenda wazimu wewe hivi na hivi, wamfanyia istihza Nuh alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun. Ndio hali ya wakosefu, watu waovu huwacheka na kuwafanyia istihza waumini, na ndivyo walivyofanya wale waliofanya istihza na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Allah akateremsha aya, qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Na leo wengi katika watu waingia katika hii kufru ya istihza. Kuna klipu sasa, watu siku hizi wataka followers, eh? Kwa hivyo yuko tayari kufanya kituko chochote muhimu apate watu wafuasi. Ukaona wasoma Quran kisha wafanyia actions za istihza katika ile Quran, ama aisoma Quran kwa namna ya kufanya istihza. Siwezi hapa kuiga upuzi kama huo, lakini haya yatokea. Na wale wanaofanya hivi hawaambiwi kuwa ikiwa wajua basi utakufuru, ikiwa hujui hakuna kujua wala kutojua. Hakuna asiyejua heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Na ndiyo maana Allah akasema nini? La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru nyinyi baada ya kuwa mmeamini. Kwa mtu asifanye mchezo bana na kufanya istiza na dini. Hii ni kufuru moja kwa moja, iyadhan billah. Eti wamtusi Allah subhanahu wa ta'ala, akisema mimi nilikuwa sijui kama ni ukafiri. Ah, kumtukana Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam hujui kama ni ukafiri we? Kufanya istiza na kitabu cha Allah we hujui kama ni kufuru? Na anayefanya hivi pengine labda ni hafidhul Quran, Alafu aje kutuambia alikuwa sijui kama ni ukafiri. Wewe hujui heshima ya kitabu cha Allah? Na wasoma katika kitabu cha Allah, qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un, na unachokifanya nini? Istihza. Na wale wanaofanya istihza na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja katika makhurafi alikuwa kila anapotaja Ahlus-Sunna mara nyingi asema hivyo. Mawahabi wenye ndevu ndefu ndefu asema hivyo. Na mashehe wao Saudia wenye ndevu za kufagia aona raha ya raima. Ashakutana na Mola wake huko, yajua mpata nini huko. Wafanye istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafanye istihza na mtu anayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hii ni kufru. Hii ni kufru iyadhan billah. Kwa mtu atakana achunge sana, hasa likija katika jambo la dini. Siku hizi watu wapenda dhihaka nyingi sana, lakini illa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala usifanyie dhihaka, usifanyie istihza. Wengine mpaka wakafanya mafili maswala kufanya istihza wale wanaoshikamana na dini, na wengine wafanye istihza na wanawake wanaojistiri, wakawafanyia dhihaka na istihza. Tuchungeni sana hili jambo. Wengi katika watu waweza kuishi katika ulimwengu kumbe ni kafiri ajui. Amefanya naqid katika nawaqid alislam, hajui, amekaa tu yeye yona mambo enda sawa sawa tu. Kesho akutana na Mola wake, yale yote aliyofanya si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya istihza. Wa inna ar-rajula la yatakallamu bikalimatin min sakhati Allah la yulqi laha balan. Mtu aweza kusema neno katika maneno ni kumkasirisha Allah, hata kuona lina uzito wote. Yahwi biha fi nari jahannam ma baina al-mashriq wal maghrib, ikawa ni sababu ya kutumbukia ndani ya moto wa jahannam umbali wa mashariki na magharibi, ndani ya moto wa jahannam. Kwa mtu atakana achunge sana. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufr wa kafaru ba'da islami. Kalima moja inaweza kuwa ni sababu ya mtu kutoka katika Uislamu, iyadhan billah. Sallallahu alaihi wasallam. Kuna masala hapa napendelea niamalizie katika hii naqidhi ya sita. Man jalasa fi majlisin yastahzi'u an-nasu fihi bilhaqqi wad-din, mwenye kukaa katika mkao kisha akawasikia watu wafanye istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wafanye istihza na wale walioshikia dini, fa innahu yajibu alayhi an yunkira wala yaskut, ni wajib juu yake akataze ule munkar na asinyamaze. Tayib, ikiwa siwezi kuukataza, fa in lam yastati' al-inkar bil lisan yajibu alayhi an yaquma an hadha al-majlis wala yajlisu ma'ahu, ni wajib aondoke pale mahali, asikae na watu hawa, sababu akikaa na akinyamaza, Allah subhanahu wa ta'ala sema innakum idhan mithluhum, hukumu yake itakuwa ni kama wale, iyadhan billah. Kwa hata kukaa na wao usikae na wao watu wale wanaofanya dhihaka na istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi sijaona watu ambao wapenda kufanya dhihaka na dini ya Allah kama khurafiyuna ule. Makhurafi bwana wapenda, kwa sababu wao dini yao haiko serious. Dini yao ni kucheza cheza na nini, na hivi ndivyo inavyokuwa. Mwisho sasa ya wadini ni kitu cha sukhria kwao, waweza kufanya istihza. Ndio maana ile mifano unaoizungumza yao kama hii, wenye ndevu sijui ndevu ndefu sijui nini, basi yani wafanye istihza katika sehemu ambazo wadai wa muadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe uonaje? Wallahu almusta'an. An-naqidh as-sabi' as-sihru, uchawi. Wa minhu as-sarf wal-'atf. قال لعله يقصد عمل من يصرف الرجل عن حب زوجته أو عمل ما يحببها إليه. ومنه الصرف والعطف. الصرف ni kule kufanya uchawi kwa ajili ya watu wawili kutengana, kama mume na mke wasipendane. Wal-atf ni kule kufanya kinyume chake, kufanya sihr ili mke ampende mume wake au mume ampende yule mke, haoni asikii, au yampenda yule.
Sasa wako katika baadhi ya watu wanaofanya mambo kama haya. Kwa haya yote yaingia katika sihr. Qala faman fa'alahu, yoyote mwenye kufanya sihr, uchawi, au radhiya bi, au akauridhia ule uchawi, hata kama hafanyi yeye, lakini haitakidi kuwa sawa, aridhia, kafara, atakufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Kwa hivyo sihr ni kufru, iyadhan billah. Na sihr iko ile ambayo ina uhakika, asihru alhaqiqi, ambayo yaathiri katika miili ya wanadamu au nyoyo zao, akapata maradhi pengine ikampelekea mpaka kumuua, ile sihr. Na iko atakhyili, yani kama kiini macho, na yote mbili ni kufru, yote mbili ni kufru. Na la ajabu, nakumbuka zamani sisi pia tukiletewa mashuleni wale watu wanaofanya hiki ni macho, watoto furaha, sijui ilikuwa kitambara kageuka ndiwa, waona jambo la kawaida tu. Lakini hii pia katika nini? Ni katika sihiri iliyokatazwa. Yote yaingia katika hukumu hii, iyadhan billah. Sababu wale wachawi walioletewa Musa alayhi salam na Firaun, Allah asema fa idha hibaluhum wa usiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, yani sihr at-takhyili, yakini macho. Saharu a'yuna an-nas, wakayafanyia uchawi macho ya watu, wakawa waona kitu ambacho hakipo pale. Walivyoweka vile vijigongo vyao na kamba zao, watu waona mvijoka, kumbe vile vile vigongo na vikamba tu. Wallahu musta'an. Jamaa yangu leo taabani, upo? طيب، الناقض الثامن مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين، والدليل قوله تعالى ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Yataka tufahamu kuwa yajibu ala kulli muslimin albara'atu min almushrikin walkuffar wa min dinihim wa muadatihim wa bughdhihim wa takfirihim wa i'tiqadi butlani dinihim. Hili ni jambo muhimu sana liitakidi kila Muislamu. Ni wajibu juu ya kila Muislamu kujitenga na washirikina na makafiri, na kujitenga na dini yao, na kuwafanyia uadui, na kuwachukia, na kuwakufurisha, na kuitakidi ubatili wa dini yao ndani ya moyo wake. Na hapa hapa atakayeeleweka kitu kimoja, jambo la alwala wal bara liko ndani ya moyo wako. Sheria haikukukalifisha wewe kuwa uende kwa yule asiyekuwa Muislamu, mimi wewe na kuchukia wewe hivi, haikukalifisha hivyo. Sheria haikukalifisha hivyo. Ni jambo ambalo liko ndani ya moyo wako. Sasa pia hili likikushinda ambalo liko ndani ya moyo, basi wewe huna imani. Kwa ni wajibu ujitenge. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faman dhahara almushrikina ay nasarahum wa a'anahum wa sa'adahum 'ala almuslimin, yoyote atakayewasaidia washirikina akawanusuru dhidi ya Waislamu, pengine katika vita akawasaidia dhidi ya Waislamu, faqad irtakaba naqidan min nawaqid alislam, amefanya kichanguo katika vichanguo vya Uislamu. Na hii ni ikiwa ndani yake kuna mahaba ya dini yao, lianna mahabbata al-kuffar lidinihim wa nusratihim wa muawanatihim ala almuslimin kufrun wa dalal. Kule kuwasaidia makafiri dhidi ya Waislamu kwa ajili ya kuinusuru dini yao, basi hii au hiki kitendo ni kufru na ni upotofu, waliyadhu billah. Faridha bilkufri walau ma fa'alahu al-insan riddatu an al-islam, kule kuridhia ukafiri hata kama ikiwa mtu hakuufanya ule ukafiri ni ridda katika Uislamu, sababu jambo la itikadi. Ama tukizungumzia mtu kuwapenda li amrin dunyawi, mahabbatum li amrin dunyawi, mtu akawapenda kwa ajili ya jambo la kidunia, la li mahabbati dinihim, sio kwa kuwa awapenda kwa ajili ya dini yao, wala li nusratihim ala almuslimin, wala sio kukusudia kuwanusuru juu ya Waislamu, fahadha muharramun.
Hii itakuwa hukumu yake nini? Ni haramu, maadamu ndani ya moyo wake awachukia, haitakidi kuwa hawa ni makafiri, dini yao ni ya batil. Nitawapeni mfano. Leo watu wengi waingia katika mahaba haya ya haramu, haswa katika wale waliotekwa na mambo ya mipira. Ukamwona mtu ampenda yule mchezaji kafiri, hampendi kwa ajili ya dini yake, ampenda kwa sababu ya uchezaji wake ule mpira, ampenda kwa sababu uchezaji wake. Anayefanya kitendo kama hiki, basi amefanya jambo ambalo ni la haramu. Fahadha muharramun li'annahu munkarun wa min wasaili al-kufri, ni katika njia inaweza kumpelekea mtu kwenda kufru. Falwajibu ala almuslimi bughdhu al-kuffari min al-yahudi wan-nasara wal-wathaniyin wash-shuyu'iyyin wal-majus wa nahwihim mimman aada Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hawa wote hao wamewafanyia uadui Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu wewe usiwapende hawa. Leo mimi nashangaa sana, utaona wa makhurafi wakiwaambia wafuasi wao hawa mawahabi wametumwa na Mayahudi hawa kadha. Hata hamna haya nyinyi. Yule Aljufri amwaibisha bwana, akasema mbele za watu ana uhibbu alyahud. Ni kama wale wenzake waambieni wanaona tuuza, nyamaza, tuuza sisi, tuwasingizia hawa, wewe wawadhihirishia kwa sisi, twajua sisi tuwapenda wale, lakini tukisema mbele za watu, watu watatukataa. Kwa hiyo sisi tuseme ni wale. Yule jamaa akawauza. Wajua usiwe na rafiki mzuka. Siku zote ukiwa na rafiki mzuka mambo kama haya. Wewe wajaribu kuwasingizia wenzako, sisi tusoma na Waqid al-Islam tusema wazi wazi, hatufichi jambo hili. Nyinyi sasa jamaa yenu kasema wazi, na hapa mwajua tu kitendo kama hiki kukifanya ni moja katika mawili. Umewapendelea lipi? Umewapenda kwa ajili ya dunia, katika dunia basi hiyo ni haram. Umewapenda kwa ajili ya dini yao, hadha kufrun akbar mukhrijun min almilla. Na huyu yuko wazi kabisa, mimi nawapenda wale, na wala hana chochote cha kuwavutia, kumvutia yeye kuwapenda, lakini hawapenda. Sasa hivi wewe kusema wapenda Mayahudi, kuna kitu gani cha kuvutia Mayahudi? Namna wanavyoua Waislamu, namna wanavyotesa ndugu zetu kule. Lakini mbona hili hawalitaji hawa? Mimi nashangaa shekhe, wa jamaa hawana insaf kabisa wa makhurafi. Wasema kuhusu ahli sunna kuwa hawa wametumwa na Mayahudi, hizi ni khita za Kiyahudi, hizi ni kadha, wazungumza hivyo. Na wajua ndani ya nafsi yao kuwa hawana ushahidi wowote wa madai wanayozungumza kabisa. Lakini kuna jamaa yenu nyinyi amesema wazi, mbona hamumsemi? Mbona hamumsemi? Tena kasema wazi, akawaibisha makhurafi wote duniani kuwa kama hii ndio itikadi yenu hii. Kwa hivyo haifai. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashatuambia, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, mwenye kuwapenda katika nyinyi hao basi yeye ni katika wao. Na Ibrahim ametangaza wazi, wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Na kama nilivyotaja jambo hili pia basi liko katika moyo wako pia, washindwa kujizuia. Jamaa yangu paka akazungumza wazi bwana, na wahibbu alyahud. Tena alafu la kushangaza ni wale waliokaa pale wampigia makofi, yani kama tuko pamoja wafurahi. Ama mkuisikie sikapigiwa makofi tena, makofi kweli kweli mpaka unyamazishe makofi, wafurahi kabisa. Oh, hii umetoa nyeti nzuri. Ah, Allahu musta'an. An-naqidhu at-tasi' man i'taqada anna ba'd an-nas من اعتقد أن بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى عليه السلام فهو كافر. Yoyote mwenye kuitakidi kuwa baadhi ya watu Waweza kutoka nje ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile Al-Khadir ametoka nje ya sheria ya Musa alayhi salatu wasalam, fahuwa kafir. Nini maana ya haya maneno? Bimaana mtu anayeitakidi kuwa kuna mtu aweza kutoka katika asri hii baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallam, aweza kutoka nje ya sheria ya Mtume Muhammad sallam na bado akabakia katika haki, bimaana kesho yuenda peponi pamoja na kwa kumfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yataka tuitakidi kuwa ni wajibu ili tuwe katika haki na uongofu, ni wajibu tumfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote anayetoka nje ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo si Muislamu. Sasa hili alilolitaja la tisa la wagusa zaidi ghulatu sufia. Wao waitakidi kuwa Al-Khadir yule alikuwa ni mtu mwema, ni wali, na akatoka nje ya sheria nani? Ya Musa, na bado akabakia kuwa ni Muislamu. Kwa na leo pia kuna mawali ambao wana daraja wakifika basi waweza kutoka nje ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakabakia katika haki, lakini wakasahau Al-Khadir alayhi salam nabiyun ala sahih, ni mtume wa Allah katika kauli sahih, na ni katika wanadamu, na pia ufikiwa na mauti kama vile alikuwa hai. Na lau kama angelikuwa hai wakati atumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu juu yake amfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na hili amelizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kana Musa ibn Imran hayyan lama wasi'ahu illa ittiba'i, hata Musa angelikuwa hai angelikuwa lazima anifuate mimi, sabuni wakati wake. Kwa hiyo Khadhir hakuishi katika asri hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliishi wakati wa Musa. Pia atakaeleweke anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam arsalahu Allah ila an-nasi kaffa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah amemtumiliza kwa watu wote. Ama Musa alayhi salatu wasalam farisalatuhu khassatun bi bani Israil, risala yake ilikuwa ni khassa kwa bani Israil. Lam yursal ila an-nasi kaffa, hakutumilizwa kwa walimwengu wote. Fahuwa kaghairi min ar-rusul, yeye ni kama wengineo katika mitume waliotumilizwa huko nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili amelieleza katika hadithi iliyothibiti katika Bukhari na Muslim kutoka kwa Jabir bin Abdullah, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nimepewa mambo matano, hakuna mtume yeyote kabla yangu amepewa lolote katika haya matano. Akayataja katika yale aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, alikuwa mtume akitumilizwa kwa watu wake khassa. Wa bu'ithtu ila an-nasi amma, na hili mimi nimepewa peke yangu, nimetumilizwa kwa watu wote, bali majini na watu. Alayhi salatu wassalam. يقول الله تعالى وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Kwa hakuna yeyote yule ambaye waruhusiwa kutoka nje ya sheria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa anayetoka nje ya sheria Mtume sallallahu alayhi wasallam asimfuate, atakuwa amekufuru na hawezi kuwa katika njia ya sawa, bali atakuwa amepotea katika njia ya sawa. Wala yakunu min awliya illa, wala hawi katika mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama yazumu zanadiqa, kama wanavyodai mazindiki hao min ghulat as-sufiyya. Wao wasema kuwa yule ana ilmu tofauti bwana, kama vile Khadhir alikuwa na ilmu ambayo hana nani? Hana Musa alayhi salatu wassalam. Na hii si kweli wala si sawa. Kwa anayetoka nje ya taa, nini nafikiri hamjajua hapa, sijui kama wako makhurafi wa aina hiyo, lakini kuna baadhi ya nchi wako, kuna kama vile Ethiopia wako wale wafikia above the law, yani akifika mahali sheria ya Mtume Muhammad sallam iko chini, kwa hivyo haswali, hafanyi ibada yeye, lakini wali mkubwa amefika daraja waita al-yaqin. Sasa watumia aya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, intusema al-yaqin huna al-maut, kwa Kwa ushahidi Mtume sallama ambaye ni mbora wa viumbe amemwabudu Mola wake mpaka alipofariki alayhi salatu wassalam. Una dalili gani kuwa yaqini ni maut? Wa kunna nakhudhu ma'a al-khaidhin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Yaqini yani al-maut. Ama makafiri pia walifikia kwenye yaqini akavuka above the law, ndio mauti hayo kwa ushahidi wa Quran. Kwa hivyo anaitakidi kuwa yawezekana kwa mtu yoyote kutoka nje ya sheria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asifuate kisha abakie katika uongofu, basi atakuwa amekufuru. Alafu jambo lingine napendelea nilitanabaishe, makhurafi wengine waitakidi kuwa Al-Khadhir yuko hai mpaka kesho, waitakidi kuwa yuko hai. Na wengine tulikuwa tukiambiwa kitambo, mbona ile asubuhi watu wapanga foleni hivi wasalimiana, ninasema mtafuta Khidri, sema Al-Khadhir mtafuta, yuko vipi Al-Khadhir, mumjuaje? Wasema huwa katika ili gumba lake ili hana mfupa, ili gumba lake laliwalewa kaa nyama hivi. Kwa hiyo ndo wakisalimiana wafanyana hivi, wamtafuta. Sijui walikuwa wakisema hivyo, upuzi huo walikuwa wakiueneza. Na wako wanaoitakidi kwa yuko hai mpaka leo. Salala nyi basi kila kitu, akili zenu ziko wapi makhurafi nyinyi? Do, yani wewe utakuwa mjinga namna hiyo bana. Kama Al-Khadhir angelikuwa hai basi hata siku moja hakuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi mimi niko bado nipo tu. Alafu asije kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja. Alafu asimfuate Mtume Muhammad sallam wakati Musa ambaye ni kalimullah katika ulul azmi min ar-rusul, na Mtume sallam asema angelikuwa hai angelikuwa lazima nifuate mimi, ila al-Khadhir tu ndio asimfuate Mtume Muhammad sallam. Na hadithi zote zilizokuja kwa yuko hai za uongo zimetungwa tungwa tu, wakatunga hadithi kwa yuko hai. Hakuna al-Khadhir bwana, kisha kufa. Aliyekuwa hai ni Isa alayhi salatu wassalam pekee yake, ushahidi wa Quran, bal rafa'ahu Allah ilayhi. Na Mtume sallam ile akalitaja kwa atakuja akhir zaman. Ama al-Khadhir la, kafariki zamani tu huko. Wallahu almusta'an. An-naqidh al-ashir, kumalizia, al-i'rad an dinillah la yata'allamuhu wa la ya'malu bihi, kuipuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-i'rad amma tarkuhu kufrun mithla at-tauhid, yani amepuuza kile ambacho kukiwacha ni kufru, kama mfano wa tauhid, kama mfano kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapuuza kabisa. Wala ya'malu bihai wala yata'allamu, hajifunzi alikuja na Mtume sallama katika hii dini, wala ya'malu bihi, wala haitendei kazi. Kufru al-i'rad an yu'rida al-insan bi sam'ihi wa qalbihi 'an ar-rasul sallallahu alaihi wasallam la yanzuru fima jaa bihi ar-rasul sallam wala yusaddiquhu wala yukadhibuhu. Yani yeye huyu hataki hata kujua anasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hataki kujua dini ya Allah, bimaana hamsadikishi wala hamkadhibishi Mtume Muhammad sallam. Yani kama anihusu nini mimi mambo hayo bana, kama ni mkweli kama ni muongo mimi hainihusu, apuuza. Wala yuhibbu wala yubghidhuhu wala yuwalihi wala yuadihi. Kiufupi hasikilizi kabisa yale ambayo amekuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala habari nao hana. Mtu kama huyu mwenye itikadi kama hii bila shaka atakuwa amekufuru, wallahu almusta'an. Kisha akataja dalili, walladhina kafaru amma undhiru mu'ridun waman adlamu mimman dhukira biayati rabbi thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Qala Sheikh Muhammad Abdul Wahhab wala farqa fi jami' hadhihi an-nawaqid bayna al-hazili wal-jadd wal-khaif illa al-mukrah. Hakuna tofauti katika kukufuru mtu anayefanya kichanguo katika vichanguo hivi 10, baina yule mwenye kufanya istiza ama yuko serious katika kufanya ama ana hofu, illa almukrah, isipokuwa yule aliyetenzwa nguvu na kulazimishwa ama atauawa, huyo ndo anayesamehewa. Wa kulluha min a'zam ma yakunu khataran, na vyote hivi vya hatari sana. Wa akthari ma yakunu wuqu'an, na wengi katika watu waangukia katika hivi vichanguo. Ndio maana akavitaja hivi 10. Sasa vichanguo vya dini ya Uislamu si hivi 10 peke yake, viko zaidi, lakini kataja hivi 10 kwa sababu watu wengi waangukia katika hivi 10. Fayambaghi lilmuslimi an yahdharaha, Yampasa Muislamu atahadhari na vichanguo, wa yakhafa minha ala nafsi, ajiogopee nafsi yake kutokana na vichanguo hivi. Na'udhu billahi min mujibati ghadabi wa alimi iqabihi, amin. Wallahu ta'ala a'lam.
Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.